Okay, hizo issue mara sijui EEPROM ilifungwa, mara hiyo data ililockiwa nini na nini. Okay, look here. Imagine kama maybe unachezea hizi madata za humu humu, maybe umebuni kitu yako, kifaa chako kama cha namna ambayo unique, special. Oh, okay. Imagine ndege kama hii imepoteza funguo, imeshindwa kuwaka. Sasa wewe umeenda umebuni namna umeiwasha kwa kuchezea hizi ma EEPROM data hizi kwa machezea hiyo umeiwasha, imeenda. Sasa unaona kama kuna mwingine atakuja aende aibe hiyo data, aondoke na hiyo data, aende naye afanye shughuli zake. Unakuta kama atawasha hii, atawasha hii, atawasha hii. Unaona sasa wajanja wanachofanya, wengine akifanya shughuli ambayo iko unique, anatafuta namna ambao ana lock EEPROM ili EEPROM au flash whatever, ili mtu mwingine asije afanye chochote. Okay man, nika unaweza fanya hivi. Okay. So unaona kama hii EEPROM kama hii, unaona kama EEPROM kama hii. Sasa unaweza fanya hivi, unaweza kuilock kwamba mtu akija na kifaa chake anaweza soma tu, lakini hawezi kuandika. Hiyo ni kitu kimoja. Au unaweza kuilock kwamba hawezi kusoma wala kuandika chochote. Yaani ukija na kifaa chochote huwezi kusoma data yoyote ambayo iko umu umu umu. Okay, fuck nigga. Si kwamba mashine yake itashindwa kusoma. Okay, kwa mfano kama maybe data yako ndo hii. Kwa mfano maybe data yako ndo hii, jinsi ambavyo unaona data yako ndo hii, ambayo unataka kuhifadhi hii data maybe kwa data inaongea Kimasai, so bye, so bye. Sasa yule akija mashini yake akija akisoma hivi, si kwa mashini yake itashindwa kusoma. Ikisoma atapata data nyingine. Unaona kama hii data iko tofauti, unaona hii data iko hivi, unaona kama hii data, unaona kama hii data iko tofauti. Sasa yeye ataiba hii data, anadhani ameiba hii, kumbe yeye amechukua vitu vingine, ataenda kuta. Ndio maana unakuta mwingine unakuta amesoma data from, unakuta anadika na hizi kazi, unakuta kazi inamshinda sababu na hii data mara nini mara fuck, you know what I'm talking about nigga. Si kwamba mashine itashindwa kusoma, but itasoma vingine ambao viko, kwa sababu unaona jinsi ambao wana set huku nyuma nyuma kukorofisha vitu vingine. So that means you have to be careful nigga. Unakuta kama you understand that thing maybe it's locked or wagwan. So think about it nigga. Au kama ukienda ndani maybe unaweza sema okay, useme kama this is a processor nataka isome hii, unaweza sema maybe unaweza kuilock hii maybe, okay, but this is fucked up nigga. Unaweza kuilock hii EEPROM kwamba huyu hawezi kumsoma huyu. I don't want to tell you sijui boot whatever nigga, I don't want to go into the thing, just get the idea so you get an idea. Okay, now sasa kuilock, wewe ukiona kama EEPROM imelockiwa, kama unadhani kama imelockiwa, you know what you do nigga? Solution ya kwanza unaweza futa, si kwamba hiyo kifaa kibovu au nini na nini. What you do, futa kila kitu. Futa kila kitu. Okay, hata ukifuta kila kitu hautapata, ina maana hautapata hiyo data. Maybe una restore tu, hautapata hiyo data, kwa sababu wakati unafanya uchawi wa clock huku huku huku, cha kwanza system inachofanya inafuta zile security kwa, yani inafuta data kwanza. Kila kitu. Okay. Sasa ndio maana nakwambia wakati unafanya hizi shughuli, unaweza kuwa unataka kuwa unafanya backup ya kila kitu. Unaweza kuona kama hiyo umesoma hii EEPROM hii. Maybe machine yako imesoma EEPROM, umefanya fuck nigga. Wamefanya kazi imekuwa poa. Lakini EEPROM kama hiyo nyingine ikija hivi utashindwa. Utaona, sasa utajiuliza kwa nini, utaanza pasua pasua vitu because you don't know the thing is being locked nigga. So always back up. Yani kila shughuli unaposhughulika na hizi kazi, make sure una back up kila data unayogusa backup, huwa na backup, save the thing. Unaweza kukuta kama kuna kitu unashughulika nacho unashindwa kusoma hiyo, so what ukishindwa just replace. Okay, maybe sometimes unajua, sometimes kusomea kwenye, okay, sijakwambia kama ni sahihi, lakini unajua kusomea kwenye chip, ukisomea kwenye chip ya, bila kuibandua, ukisomea pale kuna namna ambayo unaweza kuiba hiyo data. Fuck nigga, sijakwambia kama inafanya kazi. Unajua pale so unajua jinsi ambayo tuliona jinsi, unajua ukipower hiyo kipa, kama ukisomea hapa kuna namna ambayo una power hii processor. Ukipower processor ina maana EEPROM itatema data. Inadhani kama processor ndio imeitisha data, kumbe wewe ndio umeitisha, then unaiba data. But nigga, fuck, I'm not telling you it's going to work nigga. Just I was just reminding you, so you be careful nigga. Hizi software sijui ziko wapi za kulock na unlock, but just everything is there. Hata hizi programs zingine ambazo mnatumia sometimes ukuta kama iko na hiyo setup.
Check what one. Yeah. Hey. Yes, this session hot like fire.